Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu, wa mfuatiliaji wa masomo yangu, leo nimependa kuzungumzia mti huu unaoona mbele yako. Kwa jamii yetu sisi tunauita mwenda kuzimu. Mwenda kuzimu ni mti mkubwa, lakini pia kuna wenzetu ambao kwamba wanauita mama wa miti. Yaani huu ni mti ambao kwamba unafanya kazi zote za kheri na za shari. Yaani unaweza ukautumia kwa kazi za mivuto, unaweza ukautumia kwa kazi za kuua uchawi, unaweza ukautumia kwa kazi mbalimbali. Lakini leo nizungumzie faida zinazotokana na mizizi yake. Unaweza ukachukua mzizi wake, ni mmoja mzizi wake, hauna mzizi, haina mizizi zaidi ya mmoja, ni mmoja tu mzizi wake. Unapochukua huo mzizi wake na ukauchanganya na uume wa kondoo, basi mzizi huo inshallah, yani utachukua huo mzizi utaukwangura upate unga wake, ama utauanika usage upate unga wake. Baada hapo chukua uume wa kondoo pia uanike uume wa kondoo uanike, usage upate unga pia uchanganye. Unaona, ama unaweza ukasaga kwa pamoja uchanganye, ama unaweza ukachukua uume wa ng'ombe ukachanganya. Unaona, instead ya kama pengine umekosa kondoo, chukua wa ng'ombe ukachanganya pamoja na mti huu. Mti huo ikiwa mtu dawa hiyo utaitumia ikiwa mtu alizaliwa lakini hana uwezo wa uume wake, yani it means hausimami. Unaona, kuna wengine wameangukiwa na tovu, kuna wengine ni shida ya kiruhani, kuna wengine sasa utachukua dawa hii utamchanjia chini katika chini ya moyo wake, moyo wa nyuma, na hii saidi ya ubavu wa kulia na ubavu wa kushoto, na chini hapa chini ya kitovu hapa katika chini kidogo, unaona katika kama kambe unaenda katika kinena. Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dawa hii itamfaa. Wabillahi taufik. Fateni faida wale ambao kwamba mnasumbuliwa na tatizo hilo insha Allah.